My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace John, nimetokea Maji ya Chai. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa mengi makuu aliyonitendea. Katika madhabahu hii Mungu amenionekania mengi. Wakati mtoto wangu akiwa form 2, hakika nilimuomba kupitia madhabahu hii na alifaulu kwa kiwango cha juu, division 2. Hakika nilimshukuru Mungu. Baada ya hapo, hakika adui aliinuka akaanza kumwandama mtoto wangu. Alimtupia roho ya kifafa. Lakini napenda kuwashuhudia leo, hakika nilimshirikisha mtumishi na mtumishi alimuombea, na hakika leo amesimama na naamini yuko form 4 sasa hivi. Kupitia ushuhuda huu atakuwa mkichwa, hatakuwa mkia, na mtihani wa form 4 atafaulu vizuri kupitia ushuhuda huu.
Amen.
Hakika Mungu anatenda. Hakika Mungu ni mwema. Mtumikieni kupitia madhabahu hii mtamuona. Nafsi ilikuwa inaniambia mshuhudie Mungu ile kifafa kiishe, na leo kimeisha.
Amen. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Sifa, enzi na mshukuru Bwana Yesu aliyenitendea yote haya.
Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Unaweza ukamshangilia Kristo tena. Basi kama wewe ni mgeni, tunakukaribisha kwenye ibada ya neno la Kristo, na tunakutana mahali hapa kila siku za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi. Muda maombi yanaanza ni saa 9 kamili na tunamaliza ibada saa 12 za jioni. Lakini pia tunapatikana kupitia Radio Sunrise Radio kwa masafa ya 94.9 FM kila siku za Jumapili saa 3 usiku mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha lisali moja. Lakini pia tunapatikana kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa anwani ya Adonai Deliverance and Healing Foundation. Basi ukiingia huko utapata mafundisho mbalimbali. Lakini pia tunapatikana vile vile live kupitia ukurasa wangu wa Facebook kwa Lucas Mwalyema. Basi ukiingia huko pia tupata na utapata mafundisho mbalimbali live kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe ili nikuletee neno la Kristo. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyetukuka, Mungu wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao Kristo Yesu umeinuliwa kwenye maisha yetu siku ya leo. Tuko mbele zako watoto wako wa kiume na wa kike mbele zako e Bwana, mioyo yetu ikiwa na shauku kutoka patakatifu pako, ili kwamba Mungu uliye hai katika kutenda kwako na katika kufanya kwako na katika kusema nasi, na ukapate kusema nasi siku ya leo. Watoto wako tunakusikia kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Somo ambalo Mungu ametupa kuweza kujifunza siku ya leo, tunajifunza kwa habari ya uchumi, jinsi ya kufanikiwa kwenye maisha yetu ya kiuchumi. Na kwenye suala la kufanikiwa kwenye uchumi tumepita kuangalia mambo mengi sana humo ndani yake, jinsi gani ambavyo unaweza ukafanikiwa. Tulipita kuangalia kufanikiwa kwa jinsi ya mwilini ama vitu mbalimbali vya kimwili ambavyo utavifanya ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Lakini pia tukasogea kuangalia juu ya vitu mbalimbali kama mifumo ambayo imetangulizwa, ambayo inaweza ikasababisha mtu asiweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi. Lakini pia tumesogea kuingia kwenye hema za wanyang'anyi ama hema za wapokonyaji kwa ajili ya kuchukua vile vitu ambavyo tumepokonywa. Na katika kipindi ambacho kimepita tulikuwa tunatazama juu ya kumwangalia mtu ambaye ni mji wa makimbilio na jinsi ambavyo ibilisi hufanya juu ya watu ambao ni miji ya makimbilio, ya kwamba kama wewe Mungu amekutenga katikati ya ndugu zako, katikati ya wanawake, katikati ya wanaume wengi, Mungu amekutenga wewe, akaona unafaa kuwekewa utajiri ndani yako ili kwamba uweze kuwa mtu atakaye kimbiliwa na watu ambao watakuwa na uhitaji mbalimbali ambao Mungu atawaleta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoangalia na kutazama kwa ajili ya mtu huyo, hatumwangalii tu huyo mtu huyo, lakini tunaangalia ya kwamba faida yake ya kuwepo, lakini pia na kukosekana kwa mtu huyo nini kinatokea. Lakini pia kuna kutokufanikiwa kwa mtu ambao ni mji wa makimbilio. Kutokufanikiwa kwake kuna hasara gani ambazo zinaweza zikatokea. Na usisahau kabisa kule nyuma niliwahi kukufundisha ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Hebu sema ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Na ni mapenzi ya shetani uwe maskini. Kwa nini iwe ni mapenzi ya shetani uwe maskini, ama kwa nini iwe ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri? Usisahau hichi ya kwamba kwa sababu kupitia wewe kuwa tajiri, Mungu anapaswa kunufaika kwa wewe kuwa tajiri. Na kuna jinsi ambavyo ibilisi ama shetani ananufaika kwa wewe kuwa maskini ama kwa wewe kutokufanikiwa kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo kama kuna faida ambazo Mungu anapata kwa wewe kuwa tajiri, mojawapo ya faida ambayo Mungu anapata licha ya kule kupitia uchumi wako ama kupitia fedha zako, kumhubiri Kristo kwa fedha zako, lakini jambo jingine ambalo Mungu ananufaika ama watu watanufaika ambao wataletwa na Mungu kwenye maisha yako kwa wewe kufanikiwa ama kwa wewe kuwa tajiri. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ziko faida, ziko faida. Kwa hiyo Mungu alipowaambia wana wa Israeli watenge miji mitatu na kuifanya kuwa miji ya makimbilio, maana yake nilikueleza ya kwamba kwa jinsi ya sasa, ile ilikuwa ni agano la kale. Katika agano jipya hakuna mji ambao umetengwa hapa Tanzania au mkoa ambao umetengwa ambao tukasema huu ni mkoa wa makimbilio. Hakuna huo mkoa. Lakini katika agano jipya Kristo Yesu mwenyewe alipokuja kwa jinsi ya mwili alifanyika kuwa mji wa makimbilio, au alifanyika kuwa mtu wa kukimbiliwa, ama alifanyika kuwa msaada wa dunia. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mji wa makimbilio uliyetengwa kwa shauri la kuleta ukombozi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliishi miaka 33 duniani. Baadaye akaondoka hapa duniani. Baada ya kuondoka hapa duniani, amewaacha watu duniani, aliwaacha wanafunzi wake na watu wengine wengi ambao ndani yake alisema atakaa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ambaye umeokoka, ama wewe ulioko mahali hapa, ama wewe uliyenisikia, ya kwamba maadamu Kristo Yesu yuko ndani yako, Yule ambaye ni mji wa makimbilio yuko ndani yako. Basi kama yule ambaye ni mji wa makimbilio yuko ndani yako, maana yake wewe pia ni mji wa makimbilio, kwa sababu ndani yako umembeba aliye mji wa makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipokuja duniani kwa mashauri ya Mungu, kwa kusudi la Mungu, uliletwa kwa dhumuni ama kwa kusudi la Mungu. Na kwa jinsi hiyo kuna wengine ambao wameletwa wafanikiwe kiuchumi, wawasaidie watu wengine ambao ni wahitaji. Ndio maana jana nikakueleza hivi ya kwamba inapotokea labda Elia, ukisoma maandiko, kuna wakati ambapo alipofunga mvua ile miaka 3 na miezi 6, alipofunga mvua, maandiko yanasema ya kwamba Elia alikosa chakula akiwa amekaa kule kwenye kile kijito. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwamuru kunguru apite amletee chakula. Kwa hiyo akawa anamletea chakula, nyama na mkate. Hebu sema kunguru. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kunguru alikuwa anapewa nyama, alikuwa anachukua wapi mimi sijui, lakini alikuwa anamletea Elia mkate na nyama, na Elia akawa anakula na anakunywa maji ya kile kijito kwa majira fulani. Baadaye akatoka pale akaenda sehemu nyingine tena, akaenda akapewa chakula. Sasa sikiliza, leo hii hao kunguru hawapo kwa jinsi ya mwili. Mwambie jirani yako, hao kunguru hawapo kwa jinsi ya mwili tena. Mwambie tena, hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie hao kunguru kwa jinsi ya mwili hawapo. Hao Yesu alimwambia Petro wakati Yesu anahitaji fedha kwa ajili ya kulipa kodi, na Yesu akamwambia Petro, nenda kwenye maji, nenda kashushe, shusha ndoano yako, vua samaki wako. Yule samaki atakayetoka wa kwanza mkubwa mpasue ndani yake. Akampasua ndani yake, akakuta kuna nini? Kuna shekeli kule. Akaenda kulipa kodi yake na akalipa na ya Yesu. Maana yake leo hii huyo samaki hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii huyo samaki ni wewe. Mwangalie jirani, mwambie wewe ndio inaweza ikawa huyo ndio samaki. Na inawezekana ya kwamba anapokuja mtu mwenye njaa, huyo kunguru hata toka kunguru aliye ndege, kunguru atakayetumika inawezekana ni nani? Ni wewe ambao utatumiwa na Mungu kwa ajili ya kumsaidia mtu fulani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama wewe ni samaki yule ambaye ndani yake kuna shekeli, ambao kupitia hiyo shekeli kuna mtu ambaye anapaswa kunufaika kupitia hizo fedha. Kwa hiyo lazima huyo samaki aliwekewa fedha ndani yake kwa malengo ya kwamba atamsaidia Yesu na atamsaidia na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo hizo fedha ziliwekwa ndani ya nani? Ndani ya samaki. Kwa hiyo kama samaki yule, kwa tafsiri nyingine unaweza ukasema ya kwamba yule samaki alikuwa ni fursa kwa nani? Kwa Petro na kwa nani? Na kwa Yesu. Lakini kumbuka jambo moja, aliwekewa nini? Fedha. Aliwekewa zile shekeli kule ndani. Aliwekewa zile shekeli kule ndani. Kwa hiyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio anawekewa na Mungu kitu ndani yake. Hauwezi ukawa mji wa makimbilio uliyetengwa na Mungu kama Mungu hata kuwekea nini? Hata kuwekea kitu wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajiona ya kwamba leo huna, lakini hiyo kutokuwa huna haimaanishi ya kwamba Mungu hakuweka kitu ndani. Inawezekana kabisa Mungu aliweka kitu, lakini ibilisi akapita akakupokonya hivyo vitu. Na ndio maana tunaenda kwenye hema za watu gani? Za wapokonyi, ili kwamba tuweze kurudisha kile ambacho tumepokonywa, kile ambacho ibilisi alichukua Kwenye maisha yetu. Kwa hiyo wanapokuja watu wenye shida, anapotokea mtu mwenye shida, anatazamia, akimuomba Mungu, Mungu hawezi mwelekeza nenda baharini ukavue samaki. Sawa eh? Lazima Mungu atapitisha kwa nani? Kwa mtu. Alafu ndani ya yule mtu ambapo Mungu atampelekea, ndani yake anakuwa amewekewa kitu kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni lazima ufanikiwe. Amen. Sasa umewahi kufikiri upande huu ya kwamba kama yule samaki alikuwa ni mji wa makimbilio kwa ajili ya kumvusha mtu, au kama yule kunguru ambaye kwenye alikuwa amepewa mkate na nyama ampelekee Elia, kama yule kunguru angelikuwa hana huo mkate, kitu gani kingetokea? Au unafikiri kama Yesu yule samaki angelikuwa hajawekewa zile shekeli, unafikiri kitu gani kingetokea? Sasa ufikiri upande mwingine, kama wewe umetengwa na Mungu kuwa mji wa makimbilio, ya kwamba kuna watu wanakutegemea, kuna watu wanasubiri ufanikiwe wewe, kuna watu wanahitaji wale kwa sababu ya wewe. Una ndugu, una majirani, una marafiki, una watu mbalimbali ambao hawana kitu au wanategemea. Kuna yatima, kuna wajane, kuna watu fulani fulani ambao wanategemea wavushwe na wewe, alafu wewe haujafanikiwa kiuchumi. Unafikiri ya kwamba au watu ambao walikusudiwa kuvushwa na wewe watavushwa na nani? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Yesu alipozungumza siku moja ya kwamba kuna siku nitawaambia ya kwamba nilikuja kwenu mkani nini? Nilipokuwa na njaa hamkunipa nini? Hamkunipa chakula. Nilipokuwa na kiu hamkunipa nini? Hamkunipa maji. Nilipokuwa sina nguo hamkunipa nini? Hamkunipa nguo. Alafu watu watasema, la, lini Bwana ulikuja nyumbani kwangu ukiwa uchi nikaacha kukuvika nguo? Lini Bwana ambapo ulikuja nyumbani mwangu wakati mimi ukiwa na njaa alafu sikuweza kukupa nini? Kukupa chakula. Yesu akajibu ya kwamba kadri mnavyowatendea watu wenye shida ndivyo ambavyo mnanitendea nani? Mimi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza juu ya nini? Unafikiri ya kwamba ikitokezea wewe umechelewa kufanikiwa, wewe ambaye ndiwe mji wa makimbilio, unafikiri kitu gani kitatokezea? Kama ndio unayepaswa kulipa ada, alafu ibilisi akakunyang'anya hizo fedha, ukajikuta huna uwezo wa kulipa ada, maana yake watoto watafanya nini? Hawatasoma, si ndio? Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja leo ya kwamba hivi unamaliza chuo lini? Akaniambia, mtumishi, ningekuwaga nimeshamaliza siku nyingi sana. Sema tu baba yangu atake kunipa ada, lakini ningelikwisha kumaliza siku nyingi sana. Kwa hiyo inafika mahali ada ilipwi. Kwa hiyo kwa sababu ada ilipwi, nina ahirisha mwaka. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Sasa fikiri ya kwamba ni watu wangapi ambao yuamkini wanateseka kwa sababu ya wewe. Kwa sababu wewe kama mji uliotengwa na Mungu kuwa mji wa makimbilio umeshindwa kuvushwa ama kuvuka ama kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu ambao wanahitaji msaada. Kuna watu ambao wanamhitaji Mwokozi kwenye maisha yao, na hawamhitaji Mwokozi Yesu, wanamhitaji Mwokozi mtu. Hebu sema Mwokozi mtu. Hebu rudia tena. Rudia tena. Hawamhitaji Mwokozi Yesu, wanamhitaji Mwokozi mtu.
Aliyetengwa kuwa mji wa makimbilio. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Wangapi wanataka kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yao? Ili uweze kuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako, cha kwanza, kubali kurudishiwa fahari yako katika Kristo na ulitumikie shauri la Mungu kiuchumi kwenye maisha yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Jana, na ukisikia msukumo ndani yako wa kumsaidia huyu mtu, fanya hivyo kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Amina. Mfano huu, na sio tu mfano, yani ni kitu ambacho kimetokea jana. Jana kuna mtu mmoja ambaye na nimemuona mara kadhaa, sio leo, lakini mtu ambaye anahitaji msaada, lakini hawezi kusema ya kwamba nahitaji msaada. Na msaada ambao anahitaji, hata chakula ni shida, chakula ni shida, mavazi ni shida. Ni mtu ambaye yuko kwenye wakati mgumu sana, siwezi eleza kwa undani sana, lakini hana uwezo wa kufanya chochote. Hana uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu napozungumza, mguu wake mmoja umeparalyze, hana mume, ana watoto kadhaa wadogo, hana hata chakula. Yani nazungumza hana chakula. Jana akawa mtu mmoja amemchukua, kampeleka, wakampa lifti, wakampeleka nyumbani kwake, kwa sababu hata kutembea ni shida. Kutembea kutoka hapa mpaka Moshono hawezi. Walipomfikisha kwake, sasa wameenda wamemfikisha nyumbani kwake. Baadaye wakarudi nyumbani, kwa sababu walikuwa pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo wamerudi nyumbani usiku. Watoto wamekuja wanalia. Moja kwa moja mmoja akanifuata akaniambia, "Daddy, kuna mtu ana shida sana. Ni hawana chakula, hawana nguo, yani hawana chochote." Kile kitendo cha kufika pale watoto kulia, yani ilipatikana shilingi 10,000. Alipopewa 10,000 ndio hiyo wakaenda kutafuta angalau watoto wanunuliwe mkate waweze kula na moto washwe. Inawezekana kwetu sisi tunakula na kufanya nini? Na kusaza. Lakini kuna mtu ambaye hana chochote. Na tukimuomba Mungu, kuna siku Mungu atatuambia ya kwamba nilikuja kwenu hamkunipa nini? Hamkunipa chakula. Ninaomba watu wa Mungu, anayejisikia ndani yake kumsaidia huyu mtu, anayesikia ndani yake kumsaidia huyu mtu, iwe ni tumnunulie angalau wale watoto wale chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu amekubariki. Naamini hivyo. Amen. Amen. Ninaomba mwenye kilo 1 ya sukari, mwenye kilo 1 ya mchele, mwenye mafuta ya kula, mwenye chochote kwa ajili ya ile familia. Huyu mama hawezi kufanya chochote. Ningesema chochote, hawezi kufanya chochote. Watoto ni wadogo. Mume alishakimbiaga siku nyingi, sitaki nizungumze undani wa hiyo nani ilivyo. Lakini mahali anapoishi yenyewe ni pashida, ni patabu, ni pashida. Mtoto wangu mmoja akaniambia, "Daddy, naomba kusanya nguo zangu zote zitoe huku ndani tuwapelekee." Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba siku ya kesho kutwa Jumatatu. Amina. Naomba Jumatatu. Hata una mche wa sabuni, lete tutampelekea. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa na jambo hilo? Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Angalau wale chakula. Amen. Naamini na Mungu atakubariki. Kuna yule alikuwa anawalisha watoto pumba. Mnakumbuka eh? Leo maisha yake yamebadilika na ni ninyi ndio mlimsaidia. Haitapotea hiyo mbele za Mungu. Hiyo sadaka haitapotea. Haitapotea. Maisha yule mama yamebadilika. Yamebadilika kabisa. Nasema hivi, Mungu ataikumbuka kila senti ya mwana Adonai. Ataikumbuka kila senti ya mwana Adonai. Kwa sababu kuna watu ambao wana shida na wewe ndio Mungu amekutenga. Hauna vingi, lakini hata katika hivyo vichache ujaribu moyo wa Mungu. Ya kwamba Mungu, ni kweli ibilisi amenifikisha hapa. Sina ile fahari ambayo ulikuwa umenikusudia. Sina yale maisha ambayo ulikuwa umenikusudia. Lakini hata sasa katika shilingi 100 ulionipa, acha nitoe shilingi 10 nimsaidie huyu mtu. Mungu atakukumbuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu atakukumbuka aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ndio mji wa makimbilio, ni mtu. Siku moja, miaka kadhaa imepita, miaka mingi kidogo, nilikuwa naishi na mtu kwa mtu fulani, na huyu mtu amefanikiwa kwenye masuala ya kiuchumi sana tu kwenye majira hayo, na ndo nilikuwa nimeokoka tu. Siku moja tukiwa kwenye kipindi cha neno la Kristo, tukawa tunazungumza juu ya kuwasaidia watu, maana maandiko yanasema ya kwamba msisahau kuwafadhili wageni, kwa sababu kwa jinsi hiyo watu wengine wamewakaribisha watu gani? Malaika pasipo wao kujua. Wamewakaribisha malaika lakini wao pasipo kujua. Sasa tukawa tunazungumza pale. Wakati tunazungumza, mtu mmoja akauliza swali tukaanza kuulizana maswali. Wewe akitokezea mtu mwenye shida utafanya nini? Akitokezea mtu mwenye shida utafanya nini? Akitokezea mtu mwenye shida wewe utafanya nini? Kwa hiyo tulikuwa tunaulizana. Sasa wakati huo nikawa namuuliza mama mmoja ambaye ndio mwenye nyumba hapo, kwa sababu tulikuwa watu kadhaa, ya kwamba wewe akitokezea mwenye shida amekuja nyumbani kwako, wewe utafanya nini? Akaniambia mimi, yani nitampokea, nitamkaribisha, na nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya. Akaeleza vitu vingi ambavyo angefanya. Yani ni kana kwamba Mungu alikuwa na ujaribu moyo wake. Ilikuwa hiyo siku, kesho yake asubuhi nikiwa hapo, ghafla tukasikia mtu anabisha hodi, na geti mahali lilipokuwepo na nyumba ilipo pana umbali kidogo. Kwa hiyo yule mtu akawa anagonga kwenye geti, alafu akawa anaita hodi. Ilikuwa ni sauti ya mtoto. Ilikuwa ni sauti ya mtoto. Wakati anasema hodi, ile sauti ilikuwa inasikika mpaka ndani. Hapakuwa na mtu yoyote aliyefikiri chochote. Huyo mama Wa hiyo nyumba akamtuma ausigeli wake, nenda kaangalie ni nani huyo anayeita hivyo. Akaenda akamkuta mtoto mchafu sana sana, amevaa nguo zimechafuka sana, zimechanika, amesimama pale getini, anasema, mama, nasikia njaa, naomba chochote kilichopo. Akarudi ausigeli kwa mama nikiwepo, akamwambia, mama, ni mtoto yuko huko analia njaa. Akauliza, akamwambia anataka nini? Akamwambia anataka tu chakula, chochote chakula. Yule mama akatoka kwenda kumsikiliza. Kwa sababu unataka nini? Mama, nasikia njaa, sina chakula, nasikia njaa, nasikia, naomba chochote. Akamwambia hakuna chochote. Akamuuliza yule mtoto, akamuuliza, hamna hata kiporo cha ndizi? Ndani kuna ndizi zilikuwa zimepikwa, zilibaki kiporo. Akamwambia hamna hata mkate, mkate ulikuwepo niliuacha. Akamwambia hamna. Akasema haya, asante. Yule mama amerudishia mlango, kafunga geti kuingia ndani. Ili amefunga geti kuingia ndani, moyo wake ukalipuka ndani. Akaanza kusikia kuumia na kupiga kelele. Anafungua mlango kutoka kumwangalia yule mtoto amwite, hamna mtoto. Hakuna uchochoro wa ambapo anaweza akaingia ukasema ameingilia uchochoro huu, kwa sababu ile ni njia ambazo huku upande wote umejengwa nyumba, hakuna mahali pa kuingia, na huku pamejengwa nyumba, hakuna mahali pa kuingia. Kwa hiyo barabara iko katikati. Kwa hiyo kwa dakika hizo angemuona hata kule, angemuona kule akiwa anaondoka, hakumuona hata kidogo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ilimtesa, ilimsumbua muda mrefu hiyo hali. Ile sauti ikawa inaanza kumsumbua, anaisikia ile sauti ikiwa inazungumza, nasikia njaa, nasikia njaa, nasikia njaa. Alishindwa kumsaidia. Mungu anapokufanya kuwa mji wa makimbilio, lazima ndani yako akupe chakula tu. Hakuna mji wa makimbilio usiwe na nini? Usiwe na chakula. Miji ya makimbilio Mungu anaiwekeaga chakula. Ibilisi anachokuja kufanya ni kwa ajili ya kugeuza, kwa ajili ya kubadilisha, kwa ajili ya kupindua, kwa ajili ya kugeuza thamani ya mji wa makimbilio. Ndio maana nilikueleza kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 27 ule mstari wa 9, utaona pale ambavyo Ibilisi anaharibu miji ya makimbilio. Anasema anayabadilisha mawe ya madhabahu, mawe ambayo yangesimama kwa ajili ya madhabahu kuleta chakula, mawe ya thamani ya dhahabu ambayo saa nyingine mawe hayo yanasimama kama madhabahu ama kwenye madhabahu, yanabadilishwa, badala ya kuwa mawe ya thamani yanageuzwa mawe ya madhabahu, yanakuwa mawe ya chokaa. Kwenye kile kitabu cha Maombolezo ile sura ya 4, ile sura ya 4, unapozungumza juu ya fahari na jinsi ambavyo Ibilisi anabadilisha, Ibilisi anavyobadilisha. Kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Nabii Yeremia. Kwa kiko mbele ya kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 ule mstari wa kwanza anasema hivi, mstari wa kwanza sura ya 4, jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika. Hebu sema dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu safi ilivyobadilika. Angalia anachosema. Anasema dhahabu ikaacha kung'aa na dhahabu safi ilivyobadilika.
Maana yake nilikuonyesha ile fahari ile siku ya jana ya kwamba Mungu alizungumza kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 60 ule mstari wa 17 ya kwamba badala ya shaba nitaleta dhahabu, badala ya mawe nimekusudia kuleta chuma. Maana yake anazungumza juu ya fahari ya maisha ya mtu, juu ya utukufu wa maisha ya mtu. Hapa anasema ya kwamba huyu mtu ni kama dhahabu, lakini tatizo imeacha kung'aa. Ni kama dhahabu iliyo safi, lakini imebadilika. Angalia ule mstari wa pili. Angalia mstari wa pili. Wana wa Sayuni wenye thamani, walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa chombo cha udongo. Watu ambao wana thamani kama dhahabu iliyo safi, lakini wamedhaniwa, utukufu wao umeondolewa ya kuwa dhahabu safi, wamepelekwa kuwa chombo cha nini? Chombo cha udongo. Kutoka kwenye chombo cha dhahabu tumefanywa kuwa chombo cha udongo. Tumefanywa kuwa watu ambao ni duni. Lakini watu hawa ambao tumefanywa kuwa duni, kuwa chombo cha udongo, sisi hatukufanywa na Mungu kuwa chombo cha udongo. Hebu sema, sikufanywa na Mungu kuwa chombo cha udongo. Nimefanywa na Mungu kuwa chombo cha dhahabu. Lakini nani aliyebadilisha? Ni shetani. Nani aliyebadilisha na kumshusha huyu mtu kutoka kwenye fahari ya kuwa chombo cha dhahabu akamshusha mpaka chini akawa chombo cha udongo? Angalia chombo cha udongo thamani yake, angalia chombo cha dhahabu thamani yake. Ni vitu viwili tofauti, utukufu tofauti, heshima tofauti. Na ndivyo ambavyo watu wengi ambao ni miji ya makimbilio, ni mahali Perazim, ni mahali pa watu kuvuka, ni mwokozi wa maisha ya watu wengine, wamebadilishiwa utukufu, wamenyang'anywa utukufu, wamenyang'anywa vitu ambavyo Mungu aliviweka kwenye maisha yao, wamebaki kama vyombo. Tutajisifia ya kwamba sio mbaya na mimi ni chombo, lakini ni chombo cha udongo, sio chombo cha dhahabu chenye heshima. Ni saa imefika, tuko kwenye wakati wa mwisho. Lazima tumhubiri Kristo Yesu kwa nguvu. Tuko kwenye wakati wa mwisho. Lazima umtumikie Mungu kwa mali zako, na uweze ukamtumikia kama Mungu alikuleta ili kwamba uweze kuwasaidia watu kiuchumi kwa fedha. Lazima turudi, twende tudai. Kama nimebadilishiwa fahari, nataka irudishwe tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Mungu, kwenye swala la kurudishiwa fahari yako, kama chombo cha dhahabu urudishiwe hicho chombo cha dhahabu, utolewe kwenye chombo cha udongo, utolewe kwenye fahari ya chuma, upelekwe kwenye shaba, utolewe kwenye fahari ya mawe, upelekwe kwenye chuma, utolewe kwenye fahari ya shaba, upelekwe kwenye dhahabu. Hiyo thamani yako ili iweze kurudishwa, na majira ni haya, na Mungu yuko tayari kurudisha kwa haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kurudisha kwa nini? Kwa haraka. Mungu atusaidie. Ninataka niombe kwa ajili ya miji iliyotengwa katika jina la Yesu. Nataka kuomba kwa ajili ya miji iliyotengwa. Na ninataka Mungu afanye kwa haraka. Nataka Mungu afanye kwa haraka. Kwenye kitabu cha Isaya anasema ya kwamba nitatenda kwa haraka. Nitawatoa shimoni, hawatakufa, nitawafungua kwa haraka. Huyu aliyeshika fahari yako nataka irudishe katika jina la Yesu. Aliyeshika nyota yako, sitaki kujua ni nani ameshika, iwe ni kaka, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi, iwe ni mke, iwe ni mume, yoyote aliyeshika kichawi, nataka apigwe na achie. Kama ni Uzia amekuzuia, lazima Uzia afe. Asife tu kwa sababu yako, afe kwa sababu una wajibu nyuma yako. Una watu wanakutegemea, una watu wanakusubiri, una watu wanasubiri wale kwa ajili yako.
Ona watu ambao wanasubiri wasomeshwe na wewe. Nataka katika jina la Yesu, fahari uliobadilishiwa urudishe kwa hao katika jina la Yesu. Chochote walichokubadilishia, lile fungu lilobadilishiwa, nataka ulirudishe. Chukua la kwako. Sema katika damu ya Yesu, leo ninarudisha. Yawe ni mawe ya chokaa yaliyotolewa kwenye madhabahu, yakabadilishwa, yakabadilishwa. Leo ninarudisha kwa damu ya Kristo. Wale wachawi wote, washirikina wote, waganga wa kienyeji wote, na wale wote walionitesa kwenye maisha yangu, natangaza miisho yao, natangaza mwisho wao, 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 natangaza mwisho wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu simama, simama, simama. Nataka watu wenye hasira ya kutoka. Nataka watu waliochoka. Nataka watu waliochoka ya kwamba siwezi kukaa hapa tena, siwezi kukaa kwenye eneo hili, siwezi kukaa kwenye fahari hii. Hii sio fahari yangu, haya sio maisha yangu. Huyu aliyeshika aachie katika damu ya Yesu. Nyosha mikono yako mbele katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka watu waachiwe. Nataka huyo mtu aachiliwe. Nataka huyo mtu aachiliwe. Nataka mtu aachiliwe. Nataka mtu aachiliwe. My God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my God, my Jesus, my Jesus. Nataka minyororo ikatike. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya. Ninaomba wanaume nje hapa mbele. Naomba wanaume wote sogea hapa mbele. Naomba wanaume wote sogea hapa mbele. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Kuna kitu ambacho Mungu anafanya. Katika jina la Yesu. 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 Kija hapa mbele, nyoosha mikono yako mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba wanawake mlioko hapa, nyoosheni mikono yenu na nyie huku mbele. Mimi sijui kuna nini. Mimi sijui ulimwengu wa roho ibilisi ameshikilia fahari yako ni ya namna gani. Lakini kuna miji ambayo imetengwa na Mungu, ambayo ibilisi ameing'ang'ania, hataki kuiachilia. Na ni majira ambayo Mungu anataka hiyo miji iachiliwe, maisha ya hawa watu yaachiliwe, nyota zao ziachiliwe, na fahari yao itoke kwenye mikono ya watesi katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele. Nyosha mikono yako mbele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu tulia. Ninaomba rudia maombi haya ukimaanisha kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako. Mimi sijui umechoka kiasi gani, lakini naomba kumbuka jambo hili ya kwamba kuna watu nyuma yako. Kumbuka una watu wanakutegemea. Wewe mama, kumbuka una watu wanakutegemea. Kumbuka ya kwamba umetengwa uwe mji wa makimbilio. Nimezungumza kwa habari ya huyo mama anayeteseka. Kuna mtu moyo wake unaugua lakini hana kitu. Kwa nini Mungu akupe moyo wa kutoa lakini ukose cha kutoa? Kwa nini? Haiwezekani Mungu akampa mtu moyo wa kutoa alafu asiwe na kitu cha kutoa. Ukiona una moyo wa ukarimu, moyo wa utoaji, huna kitu cha kutoa kikubwa ambacho ungelitamani, jua ya kwamba umebadilishiwa. Jua ya kwamba adui amepita hapo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Hebu rudia maombi haya kwa damu ya Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako hivi nilivyo. Unanijua kuliko mtu yoyote, kwa sababu ni wewe uliyenileta duniani. Umenileta duniani kwa kusudi lako. Umenileta duniani kwa mapenzi yako, ili mimi niliye mtoto wako niweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Baba Mtakatifu, ni kweli ninaishi, ni kweli ninayo maisha, ni kweli ninayo maisha, lakini e Bwana, sio yale ulionikusudia. Maana e Bwana, umenipa watu wengi, umewaweka wengi nyuma yangu. Ninao wazazi nyuma yangu, ninao ndugu nyuma yangu, wako marafiki nyuma yangu, wako wajane nyuma yangu, wako yatima nyuma yangu. E Bwana, sina uwezo wa kuwasaidia. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, maana nimepigwa kwenye swala la uchumi. Maisha yangu ya kiuchumi yamekwamishwa, sina uwezo hata kusaidia ndugu zangu. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa ni kwa sababu nimeibiwa ile fahari ulionipa kule mbinguni, ukanileta nayo hapa duniani, haipo kwenye mikono yangu. Nimekunjua mikono yangu. E Bwana, tazama mikono yangu haina yale maisha ulionikusudia. Sina zile baraka, sina ule utele wewe uliyesema, tazama mji wa Bwana, tazama mji wa Bwana umeshiba. E Bwana, angalia maisha yangu, angalia uchumi wangu, angalia nyota yangu imeacha kung'aa, imekuwa kama dhahabu isiyong'aa, imebadilishwa, imegeuzwa. Badala ya dhahabu nimepewa jiwe, jiwe la chokaa. Badala ya dhahabu nimepewa kikombe, kikombe cha udongo. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. E Bwana, ninajua dhambi ni mlango, uovu ni mlango, makosa ni mlango. E Bwana, naomba toba mbele zako kwa ajili ya dhambi niliyoitenda kwenye maisha yangu. Shetani akapata mlango, akapata uhalali wa kuninyang'anya fahari yangu, nyota yangu, maisha yangu, utajiri wangu, nikawa mateka. Ee Yesu, leo hii ninakuja kwako kwa njia ya toba, maana ninajua wewe umesema nitubu, nitubu, niombe toba mbele zako. E Bwana, utanisamehe leo hii kwa damu ya Kristo. Ninageuka, ninatubu, ninageuka, ninageuka, nageuza moyo wangu, nageuza nafsi yangu, nageuza hatua zangu kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, naomba unisamehe kwa yote niliyokukosea kwenye maisha yangu, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutokutimiza ule wajibu wangu. Naomba unisamehe Naomba unirehemu, naomba unisafishe, naomba unitakase kwa damu ya msalaba wako, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tazama maisha yangu. Iko fahari ulionipa wewe ambayo sina kwenye mikono yangu, iko kwenye nyumba za wanyang'anyi wako walioteka fahari yangu, wako walioteka heshima yangu, wako walioteka maisha yangu, biashara zangu siko kwenye nyumba za wageni. Kazi yangu iko kwenye nyumba ya wageni. Nyota yangu imegeuzwa, imebadilishwa. E Bwana, nakuja mbele zako kwa damu ya Kristo leo hii, leo hii, leo hii, leo hii ninageuka kwa damu ya Kristo. Ninakataa kumilikiwa kwa uchumi wangu kwenye madhabahu za giza. Leo hii ile minyororo iliyofunga mikono yangu, ile minyororo iliyofunga maisha yangu, ule uchawi uliofanyika kwenye maisha yangu, yale maagano ya umasikini, ya uharibifu yaliyoingiwa kwenye maisha yangu, leo hii kwa jina la Yesu ninatangua hayo maagano na hiyo mikataba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe umesema kwenye Isaya sura ya 28 ule mstari wa 18, agano lao waliloagana na kuzimu kwa ajili yangu mimi fulani, kwa jina la Yesu, mapatano yote waliopatana na mauti kwa ajili yangu mimi fulani, ulionitenga ukanifanya kuwa mji wa makimbilio, leo hii kwa jina la Yesu, hayo maagano nayatangua, hiyo mikataba naitangua kwa jina la Yesu. Ewe mwanaume uliyeshika nyota yangu kwa uchawi, ewe Uzia uliyeshika nyota yangu kwa uchawi, ewe mwanamke uliyeshika nyota yangu kwa uchawi, kwa uchawi, uchawi wowote uliotumika, uliofanyika, ukafunga maisha yangu, ukashika upenyo wangu, ukashika njia zangu, ukageuza mikono yangu, ukageuza miguu yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Ewe uliyeshika lile fungu langu, napiga mikono yako, achia. Napiga mikono yako, achia. Napiga mikono yako, achia. Achia fahari yangu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Ewe Uzia, natangaza mauti, tangaza mauti kwa jina la Yesu. Fanya vita, fanya vita kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kwa jina la Yesu. Piga hiyo mikono ya huyo aliyeshika biashara, aliyeshika ndoto zako, aliyeshika maisha yako. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Aliyeshika ndoto za mume wako, wewe mwanamke omba, mwanamke fanya vita. Ewe mwanaume ulioko hapa, fanya vita. Huwezi jua nani ameshika vitu vyako. Haya sio maisha yako, haya sio maisha yako. No, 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 no. Haya sio maisha yako, sio maisha yako, sio maisha yako. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Yuko wapi mtu mwenye hasira aombe? Yuko wapi mtu aliyechukia kukaa kwenye madeni? Yuko wapi mtu aliyechukia umasikini? Oh, kwa jina la Yesu atake kwa Bwana Mungu wa majeshi, apige hizo madhabahu, apige hizo madhabahu, maana mawe ya madhabahu yako, mawe yake yamegeuzwa, mawe ya madhabahu yako yamegeuzwa. Wamebadilisha mawe ya madhabahu ambayo ingekupa uchumi, ingekupa maisha mazuri. Kwa jina la Yesu, aliyeshika achia, piga mikono yake. Awe ni mwanaume ama mwanamke, piga mikono yake, piga huo uchawi kwa jina la Yesu. Fanya vita, nenda juu, nenda juu, nenda juu.
Usiombe kama uko mwenyewe. Usiombe kama uko mwenyewe. Umetumwa kuwatangulia wengine. Umetumwa kama mtangulizi. Oh, kuna watu wanakutegemea. Kuna watu wanakutegemea. Wewe ni mji wa makimbilio. Omba kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, usifanye kisasi kwa ajili ya Bwana. Usifanye kisasi kwa ajili ya Bwana. Usifanye kisasi kwa ajili ya Bwana. Kwa nini unyamaze? Tikisa za madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa nini unyamaze? Kwa nini utulie? Kwa nini unyamaze? Tikisa za madhabahu. Tikisa za madhabahu. Piga hizo madhabahu. Tikisa za madhabahu. Piga hizo madhabahu. Tikisa hizo madhabahu. Piga hizo madhabahu. Uko ushauri uliotumika, oh, kuharibu maisha yako. Wako watu waliokufunga miguu yako, unashangaa una hatua, upigi hatua, unafanya biashara haziendi. Oh, biashara zako usogei, miaka yote uko hapo hapo, unafanya kazi huna kibali kazini, unafanya biashara huna kibali. Kwa jina la Yesu Kristo lazima ukatae, lazima utoke hapo. Kwa jina la Yesu, mikono ya nani imekushika? Piga mikono yake kwa jina la Yesu Kristo. Alipeleka jina lako kwa mganga, alipeleka jina lako kwenye madhabahu za uchawi. Kwa nini unyamaze? Kwa nini unyamaze? Sioni sababu ya kunyamaza wakati kuna wazazi wako wanateseka, kuna yatima wanalia, kuna watu wanajifungulia kwenye mitaro, hawana watu wa kuwasaidia. My God, my Jesus, my Jesus. Rikarababa sakata lorababa shandaria bosaya kariaba shandaraba koriabasia rikatayabako repaposete remeko. Oh, fanya maombi Mungu aone sababu. Fanya maombi Mungu aone sababu. Fanya maombi Mungu aone sababu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, washa moto, washa moto za madhabahu mpaka zilipuke, mpaka zilipuke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamke, fanya maombi hizo madhabahu zilizoshikilia maisha ya mume wako, zilizoshikilia uchumi wake, zilizoshikilia uchumi wako, oh, hizo madhabahu ziharibike, zilipo. My Jesus, bado nenda juu, nenda juu. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. My God, my Jesus. Kuna watu mashambulizi yanafanyika live saa hii, mashambulizi yanafanyika live saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Wanapigana live kabisa saa hii kwenye ulimwengu wa roho, wanapigana live, wanapigana live kwenye ulimwengu wa roho saa hii. Kwa jina la Yesu omba, kwa jina la Yesu omba, kwa jina la Yesu omba, kwa jina la Yesu omba. Ni vita, ni vita. Oh, sio vita vya kutafuta, ni vita ambavyo vinafanyika saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Vita vya matokeo, maombi ya matokeo, maombi ya matokeo, maombi ya matokeo kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Maombi ya matokeo, maombi ya matokeo kwa jina la Yesu, Yesu, Yesu. Oh, Uzia anakufa. Hakuna namna, lazima Uzia afe. Lazima Uzia afe. Lazima Uzia afe. Nenda viwango vya juu. Nenda viwango vya juu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yale maagano ya mauti yanaharibika, yanageuka. Rudisha mauti iliyoachiliwa kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu Kristo. Kariaba shandaria masiha. Koraba shakata. Oh! Oraikai maisoprema koriaba shekete rakarababoseketa kwa jina la Yesu Kristo. Piga kwa jina la Yesu. My God. Oh, omba, omba, omba. Maandiko yanasema Bwana naye mmoja mwenye nguvu kama dhoruba. Kwa nini usiombe kama dhoruba? Kwa nini usipite kama dhoruba? Kwa nini usipite kama dhoruba? Pita kwenye kambi ya Washami, pita kwenye kambi ya maadui, ingia kwenye nyumba zao, ingia, fanya kitendo cha imani kwa jina la Yesu. Nenda, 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 nenda kwa jina la Yesu Kristo. Pita kwenye nyumba zao, pita kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu. Lipua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Yes, kuna mtu anaomba, kuna mtu anaomba.
Kuna mtu anaomba, oh, ataona majibu ya haraka. Utaona majibu ya haraka. Utaona majibu ya haraka. Utaona majibu ya haraka. Utaona majibu ya haraka. Maombi yenye majibu ya haraka. Maombi yenye majibu ya haraka. Upako wa mwendo kasi. Koria bashaka taya mandoria. Koria bakosenderebeko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Oh, hema za wanyang'anyi zinapinduliwa. Madhabahu za wanyang'anyi zinapinduliwa kwa jina la Yesu. Fanya kisasi. Kisasi kwa ajili ya Bwana. Yes, kuna mtu anaomba. Kuna mtu anaomba. Oh, achilia maguruneti ya kimbingu. Tuma mashambulizi ya haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wamefanya uchawi juu yako, wamefanya uchawi juu ya jina lako, wamefanya uchawi juu ya jina lako. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa jina la Yesu, usimpe adui wako kutulia, usimpe adui wako kutulia. Kwa msaada wa Bwana lifuatilie jeshi, kwa msaada wa Bwana ruka ukuta, kwa msaada wa Bwana washike, kwa msaada wa Bwana kamata wote, asitoroke hata mmoja. Kwa jina la Yesu, shusha moto kwenye madhabahu zao, shusha moto juu ya majini na roho walizotuma juu yako, roho ya kudharaulika iliyotumwa juu yako, kwa jina la Yesu shusha moto juu ya hiyo roho ya kudharaulika, kwa jina la Yesu shusha moto, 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 moto juu ya hiyo roho ya kudharaulika, shusha moto kwa jina la Yesu Kristo, shusha moto, shusha. My God, yes, moto unaenda. Oh, wakiwa salama leo iwe kazi kwao. Wakiwa hai leo iwe kazi kwao. Oh, waliofanya uchawi wakazuia usifanikiwe, wakateka uchumi wako, wakateka fahari yako, hayo sio maisha yako. Rudisha maisha yao, rudisha vitu vyao, chukua hiyo fahari ya kiumasikini, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao. My God, yes, yes, rudisha tu, rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Hayo mawe ya chokaa rudisha kwao. Hayo mawe rudisha kwao kwa jina la Yesu. Fungu lako ni dhahabu. Fungu lako huko kwenye dhahabu, sio chuma, sio mawe, sio udongo. Kwa jina la Yesu rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao, rudisha kwao. Kata hayo maisha, rudisha maisha ya masikini, rudisha hayo madeni kwao kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha, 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 rudisha. My God, my God. Yes. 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 Yeah, kuna mtu anaomba, Baba, ninaomba iwe kwao kama ilivyo shauku ya mioyo yao. Angalia mama huyo, hasira alionayo. Angalia baba huyo, hasira alionayo, kama dubu aliyenyang'anywa watoto, anataka haki yake. Ulisema watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa. Kwa jina la Yesu, ulifanyika maskini ili yeye awe tajiri. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba uweza wako uende kwake, uweza wako ukate minyororo, uweza wako ukate minyororo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hicho kikombe cha aibu kitoke kwake, kitoke kwake. Yes, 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 yes. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wanapigwa. Kwa jina la Yesu maadui wanapigwa. Walioshika nyota yako wanapigwa. Waliobadilisha fungu lako wanapigwa. Walioshikilia majira yako wanapigwa. Kwa jina la Yesu wanapigwa. Kwa jina la Yesu wanapigwa. Kwa jina la Yesu wanapigwa. Waliopandikiza magonjwa kwako ili uwe masikini, kwa jina la Yesu. Waliopandikiza magonjwa kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo wanapigwa kwa jina la Yesu. Yesu wanapigwa, wanapigwa. Oh, ijapokuwa ni wengi, oh, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, hata hivyo watakatwa, watakatwa, wakate, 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 wakate. Kata hayo majoka, hayo majoka yote yaliyoachiliwa, hayo majoka yanayotumika kwa ajili uchumi wako, waliomeza utajiri wako, kata hayo majoka, kata hayo majoka, kata hayo majoka, piga hayo majoka. My God, my Jesus, my Jesus. Majoka yanakatwa, majoka yanakatwa. Achia mji wa Bwana, achia miji ya Bwana.
Achia miji ya makimbilio. Achia miji ya makimbilio. Achia miji ya makimbilio. Achia, achia, achia. Hauwezi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa mjakazi hata risi kwenye fungu la wenye haki. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu namtenga. Oraka shakataya mando rekeria basantoria makasia. Kwa jina la Yesu Kristo ninamtenga kwa jina la Yesu. Na utenga mji wa makimbilio, na utenga na umasikini, na utenga mji wa makimbilio, na utenga na madeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My God, my God, my Jesus, my Jesus. Yes, yes, my God. Epindua, rudisha mauti walioiachilia kwenye mji wa makimbilio. Rudisha mauti. Geuza hiyo mauti walioiachilia kwako. Geuza mauti walioiachilia kwako. Geuza, geuza, geuza hiyo mauti iende kwa aliyetuma. Hilo jini la mauti, hilo jini lilotumwa kuleta mauti kwako, kuua maisha yako, oh, kuua biashara yako, kwa jina la Yesu, kuua ndoto zako. Rudisha, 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 rudisha. Haruta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haruta na wamaruta, Haruta na wamaruta, kwa jina la Yesu Kristo. Haruta na wamaruta kwa jina la Yesu. Ewe jinatu alimote, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth, na kurudisha huko ulipotoka, ulipotumwa, kwa jina la Yesu. Nenda, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, na kurudisha huko kwa uzia na vitu vyako na magonjwa yako na uharibifu wako. Ondoka, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, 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 ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia. Minyororo inakatika kwenye magoti yako, minyororo inakatika kwenye magoti. My God, yes, yes, my God,